Coach pamoja na mchezaji wa Azam FC ambao nao wanaenda kupata nafasi ya kuelezea maandalizi yao kuelekea mchezo huu. Karibu Coach John, moja kwa moja zungumza na wapenzi na wafuatiliaji wa Ligi Kuu ya NBC wafahamu maandalizi yenu kuelekea mchezo wa kesho.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuwasili hapa salama. Sisi tumeweza kumaliza mazoezi salama kwa ajili ya kuandaa kwenye mechi yetu ya kesho dhidi ya Polisi. Kiukweli mchezo kiupande wa maandalizi sisi tumeamini kwamba Polisi timu ngumu, tunakuja kucheza nayo nyumbani, na kiukweli tumetoka kupata sare mchezo uliopita nyumbani, lakini pia tunaenda tena kuendelea kuweka focus mchezo unaofuata mbele ili tuweze kupata pointi 3. Ni kweli kwa wachezaji wangu Kemix inaniridhisha kwamba na wachezaji bora. Kiukweli tunaifahamu Polisi kwamba timu ngumu, lakini sisi tumeweza kuandaa wachezaji kwenye mchezo wa kesho. Tumeweza kufanya mazoezi yale yote ambayo tulifanya makosa huko nyuma, lakini kwenye mchezo wa kesho tunaingia kwamba Polisi ni timu ngumu ambayo sisi tulienda nyumbani kwao, tuliweza kupoteza mchezo kwao, na wao wanakuja kwetu na sisi tunahitaji kupata pointi 3, lakini mchezo hauwezi kuwa mwepesi, mchezo utakuwa mgumu sana. Kwa siku ya kesho kweli kuna wachezaji nitawakosa kama Idi Sambombo bado hajarudi uwanjani, lakini pia kuna wachezaji kama Idi Selemani Nado bado yuko na majeruhi, Nixon Wadada na Chirunda naye pia bado yuko na majeruhi, lakini pia mchezaji wetu ambaye alikuwa na kadi 3 za njano kwenye mchezo wa kesho, Kola atakuwepo kwenye mchezo wa kesho. Niwaombe mashabiki waendelee kuja kutupa support. Hii ni timu yao. Matokeo ya mpira ndio jinsi yalivyo, lakini wasikate tamaa, waje tushirikiane tuweze kujenga timu yetu na kuendelea mbele zaidi.
Zuberi, wachezaji wa Azam FC wamekuagiza kuja kuzungumza na mashabiki wa NBC Premier League pamoja na mashabiki wa Azam FC. Karibu uzungumze nao.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza kumaliza mazoezi leo asubuhi salama, hakuna majeruhi zaidi ya wale wale wanaojulikana Idrisa Mbombo, Idi Selemani Nado na Wadada na Chilunda, lakini wachezaji wote wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Polisi. Tumejiandaa vizuri na tunaamini tutapambana kupata matokeo matatu, kwa sababu mechi iliyopita tumetoa draw ambayo sisi kwa ujumla haikuwa nzuri kwetu. Kikubwa mwalimu ameona matatizo ambayo yalitokea kwenye mechi zilizopita. Tumefanyia marekebisho kwenye uwanja wa mazoezi, kwa hiyo tunaamini na tuna imani kuwa mechi zijazo tutaendeleza mwendelezo wetu wa performance nzuri uwanjani. Cha kwanza matokeo, kwa sababu tunaingia uwanjani tukiwa tumepoteza mchezo wa Biashara na tume draw mechi ya Coast. Kwa hiyo cha kwanza tutatafuta matokeo, alafu cha pili ndo burudani itafuata. Cha kwanza kwa sababu matokeo, tukishapata matokeo ndo burudani itafuata. Tuwezi kupata burudani huku matokeo bado. Saikolojia yetu ipo vizuri kuanzia uwanja wa mazoezi. Tangu mechi ya Coast ilivyoisha tulikaa sawa kisaikolojia, kwa sababu tunajua hii ni ligi, kuna kupoteza, kuna kudraw na kuna kushinda. Kwa hiyo matokeo yalishapita. Kwa sasa tunajiandaa kwa mchezo ujao. Tuna focus kwa mechi dhidi ya Polisi, kwa sababu Polisi sio timu ndogo, ni timu kubwa. Kwa hiyo tumejiandaa kisaikolojia, tumejiandaa vizuri kiakili, kwa hiyo tutegemee matokeo yaliyokuwa bora zaidi.
Niwashukuru kwa kushiriki nasi hapa kwenye mkutano huu kuelekea mchezo namba 135 wa Ligi Kuu ya NBC kati ya Azam FC na Polisi Tanzania. Kama nilivyosema hapo awali, mchezo huu unaenda kuchezwa kwenye uwanja wa Azam Complex kuanzia majira ya saa 1 usiku kesho. Lakini Waswahili wanasema kizuri kula na nduguyo, na mimi hapa nina jambo zuri, si vibaya ni kila nanyi ndugu zangu, na jambo hili ni kuhusu michezo ya Ligi Kuu ya NBC ambayo inaenda kuchezwa leo majira ya saa 10 alasiri pale kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Kutakuwa na mechi kali kati ya Kagera Sugar ambao wanawakaribisha Namungo FC. Lakini itakapomalizika mechi hiyo, basi tutakuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 usiku ambapo Simba Sports Club wao wenyewe wanakwenda kuwakaribisha Biashara United kwenye mchezo mwingine mgumu na wa kusisimua. Kwa hiyo nitumie fursa hii kukumbusha kununua tiketi mapema, kuhudhuria viwanjani, na pale ambapo unashindwa kabisa kufika viwanjani, basi utafuatilia michezo hii kupitia Azam TV. Mimi ni Karim Boimanda, tuko hapa kwenye ofisi za Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Asanteni na niwatakie kila laheri.